Kumekuwa na mipango tofauti ya kufaulisha hilo. Eunice Omolo anaarifu zaidi kuhusu usafi wa mikono na kujiepusha na makundi.
Like before you get into the house,
Ni hatua baada ya hatua ya namna ya kunawa mkono kwa maji na sabuni.
like this, 1, 2, 3.
Karen Gina mtaani Kibra amejipa jukumu la kuwafunza majirani na watoto wao jinsi ya kunawa mkono.
We've learned, and she has taught us how to thoroughly wash our hands. It's not just about dipping your hands in water. And the goodness is she has done it so thoroughly to the extent that our children have learned how to do it. And we are very encouraged by that. Every time we meet her, she's always reminding us, and we can't come into her house without washing her hands.
Where do I get running water from? And we don't have water here. If any we have, maybe it is sometimes controlled and you don't have it at all at all. So I decided to do something for myself, for my family, so that we protect ourselves from getting this disease.
Wakazi wametakiwa kuzingatia usafi wa hali ya juu wanaponawa mikono kama njia ya kujikinga na virusi vya Corona. Tahadhari ya juu pia inapaswa kuchukuliwa wakati huu ambapo watoto wako nyumbani. Wazazi wametakiwa wawajibikie wana wao na kuwalinda. Na katika chuo kikuu cha Mount Kenya, huku kukiwa kumesalia siku 2 kabla ya wanafunzi wote wawe wameondoka chuoni, kumekuwa na mikakati ya kuhakikishia usalama wao.
All the corridors, entry to any reception, there are bottles of sanitizer with a notice that sanitize your hand so that in case you don't spread. Improving the hygiene in general. All our staff that work in the lab, we have also had a session with them, ensuring the benches, the door handles are cleaned on a daily basis.
Utumizi wa kambarau maarufu lifts umesitishwa katika taasisi hii. Mbali na hayo, kuna vituo vya kunawa mkono pindi yaingiapo yeyote katika taasisi. Eunice Omolo, NTV.